Pia ukija kwenye comment nyingi, nimejaribu kupitia comment, watu wengi wanasema umefanana sana na Marioo, na kuna kipindi walikuwa wanasema kwamba wewe ni mtoto wa Marioo.
Yeah.
Hii imekaa vipi?
Kile kipindi ambacho mimi nisema mtoto wa Marioo kweli, ile interview nilifanya mimi, lakini nilikuwa nimelewa mjomba, si unajua.
Ndio.
Akaja mwanangu akasema sikia tufanye interview, nikasema interview ili iende tunafanya nini?
Ndio.
Ni mfano Marioo, nikisema mimi ni nani pacha Marioo haitoenda unajua. Ukisema pacha pacha haiendi. Nikasema mimi mtoto wa Marioo. Ila ilikuwa normal, tunajua kawaida unapojitafuta bro, kuna sehemu tu unagusa zile, unajua.
Ndio.
Yeah, nafanana Marioo, nafanana kweli bro. Ukiwa una madeni tu huko unaweza ukaona badi kabisa. Hapo nikikujia tunasema shi muda wote. Hello. You know? Lazima tu utaona huyu ni badi. Yeah.
Ishatokea mtu akakufananisha na Marioo labda kwenye ile pita pita zako, mtu akakuangalia kuna Marioo si huyu hapa, akawa anakuangalia, ishawahi kutokea?
Ishatokea sana hiyo.
Ilikuwaje?
Mpaka washaomba picha.
Ilikuwa wapi kwanza?
Ilikuwa wapi? Coco Beach pale siku hiyo tumeenda, tunajua tena tunatembea tembea nini, nimegonga kodi zangu, nimepoa Mnyamwezi.
Ndio.
Kashangaa nakuja Marioo Marioo, mtu akashika simu. Shi, nikafanya hivi tu shi, picha ta, katembea zangu.
Kakubali picha pale. Ndio.
Naona kuna mwingine tena anashoboka, mimi ndo kusema tu shi, picha kibao mjomba.
Marioo ulishawahi kutana naye labda somewhere nini, akaona hii pacha yangu kweli?
Sijui kukutana nayo unajua.
Hujawahi kutana naye? Na hajawahi ku
Sijafanyaga process hizo kwa sababu yani unajua kuna maisha ukiachana tu na mambo ya mitandao, kujifanisha na mtu. Ukijifanisha na mtu sio kama unahitaji kukutana naye, ni vile tu tunafanya tu maisha ya kawaida, si unajua. Yeah.
Ndio.
Ila sina shida kukutana naye wala nini.
Na
Kwa sababu kama kukutana tutakutana labda kikazi kwenye sanaa, si unajua wote tunafanya sanaa.
hajawahi kukucheki labda oya vipi mwana, au akakwambia labda issue yoyote?
Hajawahi kunicheki. Amna jai. Wanalinda brand kaka, hata akiwa na shida na yeye lakini hawezi kucheki wala nini. Kwa design tu anajiprotect, si unajua tena watu wakubwa.